Utabiri wa nyota yako leo Jumatatu tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025.
5.
Awali ya yote ni kuomba subscribe, like na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu. Tuingie katika somo letu la leo. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Februari 10 mwaka 2025, nishati yako ya moto ipo kileleni ikikusukuma kuelekea katika mabadiliko.
Mwezi
Mwezi umejipanga vizuri na kukuongoza kufufua malengo yako ya kibinafsi.
kubali hasa
Kubali mawazo mapya, hasa kwenye miradi ya kazi inayohitaji ubunifu.
kuna
Kuna nafasi ya mafanikio katika masuala ya zamani kutokana na msaada wa sayari ya Mercury.
kutokana na kimapenzi.
Kimapenzi leo hii, Venus inashauri mazungumzo ya kina yanaweza kuimarisha uhusiano wako.
Venus yanaweza hata mapenzi yanaweza kutoka kwa mpenzi.
Hata mapenzi ya ajabu yanaweza kujitokeza kutoka kwa mpenzi au mtu wa muhimu.
Upande wa kifedha sasa ni wakati tathmini
Upande wa kifedha leo hii, sasa ni wakati mzuri wa kutathmini mikakati ya uwekezaji.
sikiliza ushauri kwa vyanzo.
Sikiliza ushauri kutoka kwa vyanzo vya kuaminika.
Upande wa kiafya, boresha ratiba yako, michezo au darasa la mazoezi, boresha nguvu zako.
Upande wa kiafya leo hii, boresha ratiba yako ya mwili kwa kujumuisha michezo mipya au darasa la mazoezi kutaboresha nguvu zako.
Mawasiliano ya
Mawasiliano ya kujiamini yatakuwa, kwa kuwa sayari ya Mars inaimarisha kujiamini kwako leo hii.
kuwa sayari ya Mars kujiamini. Fikia malengo najenga
Fikia malengo, jifunze na jenga uhusiano wa maana.
ulimwengu
Ulimwengu unapendelea siku ya leo hii wanaojitokeza kwa ujasiri kutoka katika maeneo yao ya faraja.
keza kwa maeneo ya tumaini hisia
Hivyo tumaini hisia zako na acha roho yako ya uongozi iwe kiongozi kwako.
kwako. Kubali mabadiliko
Yakubali mabadiliko kama rafiki na si adui, na fursa zitafunguka siku ya leo.
Tukiangazia nyota ya ng'ombe kuzaliwa Aprili.
Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 mpaka Mei 20.
Hii ni nyota ya pili
Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
10 mnamo mwaka
Februari 10 mnamo mwaka 2025, tabia yako ya vitendo ni mshirika wako bora.
tendo anga ya pili
Mwelekeo wa anga unalenga nyumba yako ya pili ya samani na mali, ikikupa nafasi ya kutafakari kuhusu tabia zako za kifedha.
nafasi ya tabia zako wa muda mrefu.
Huu ni wakati mzuri wa kupanga mikakati ya muda mrefu ya ukuaji.
Venus inapotokea kwa mawazo yako ubunifu bora muda mrefu
Venus inapotokea kwa Neptune, inakuza mawazo yako ya ubunifu bora kwa kutatua matatizo ya muda mrefu, hasa katika masuala ya kazi.
kazi. Leo hii mabadiliko rasilimali za
Nyumbani leo hii, mabadiliko kuhusu rasilimali za pamoja yanaweza kuibuka.
jiandae subira na uwazi
Jiandae kwa subira na uwazi ili kuepuka kutokuelewana.
masuala yanang'aa chini
Masuala ya mapenzi yanang'aa chini ya miondoko hii.
ghafla.
Fikiria vitendo vya ghafla kujenga madaraja ya kihisia.
Hii
Upande wa kiafya leo hii, jifunze mbinu za kupumzika ili kupambana na msongo wa mawazo wa hivi karibuni.
mawazo diet bora inaweza kuboresha haraka.
Diet bora inaweza kuboresha mwili wako kwa haraka.
Badilika bila
Ratiba za kijamii zitabadilika bila kutarajiwa, lakini inahitajika kuwa na uwezekano wa kubadilika, kwani mabadiliko haya yanaweza kuleta mikutano ya maana.
kuwa na uwezekano, kwani yanaweza kuleta pacha
Tukiangazia nyota mapacha, ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 20.
1 mpaka katika mlolongo
Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
25
Februari 10 mnamo mwaka 2025 inazingatia mawasiliano na fikra zinazozunguka.
zinazozunguka. Akili yako
Katika nafasi nzuri leo hii, akili yako inajaa mawazo mapya.
tumia vikao vya ubunifu kazini
Tumia nishati hii kwenye vikao vya ubunifu kazini au unaposhughulikia masuala magumu ya kijamii.
jamii. Iwa siku ya leo
Mitandao ya kijamii inafaidiwa siku ya leo, hivyo jihusishe na watu wapya ambao wanaweza kupanua upeo wako.
ambao wanaweza mazingira kuleta mwanga
Mazingira yasiyotegemewa yanaweza kuleta mwanga wa maarifa.
wa mapenzi leo
Venus inatoa ushawishi kwa michezo ya mapenzi leo, na ubunifu kwenye michangio ya kimapenzi kunaweza kuboresha uhusiano wako au kuchochea mapenzi mapya.
kunaweza au kuchochea. Upande wa kifedha, mwangalifu
Upande wa kifedha leo hii, kuwa mwangalifu, angalia matumizi yako na epuka kununua vitu bila kufikiria.
vitu. Yako ni imara, pia kujiwekea akili
Upande wa afya leo hii, afya yako ni imara, lakini fikiria kujiwekea desturi za ustawi wa akili kama vile meditation ili kudumisha uwiano.
uwiano, malengo yako ya andika majarida
Tathmini malengo yako ya kibinafsi. Kuandika majarida kunaweza kukuletea ufafanuzi.
hivyo
Asili ya mapacha inajivunia utofauti, hivyo tafuta maslahi na mazungumzo ya aina mbalimbali.
mbali kuwa nafasi muhimu
Mitandao ya kijamii na teknolojia inachukua nafasi muhimu. Tafuta njia bora za kutumia kwa hekima.
waliozaliwa Juni 21
Tukiangazia nyota ya Kaa, ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 mpaka Julai 22.
2 za Zodiac
Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
inakusaidia
Februari 10 mnamo mwaka 2025 inakusaidia kuangalia undani na uboreshaji wa kifamilia.
pia ongoza kwa unyoofu
Mwezi unaasiriwa na nguvu nzuri unakuongoza kwa unyoofu wa kiroho, lenga kutafakari kwa undani zaidi.
kari kwa Jitenga kwa kusaidia katika
Kubali kujitenga kwa ajili ya kujichunguza kutasaidia katika uponyaji wa kihisia.
inasisitiza kuhusu hatua
Venus inasisitiza uhusiano wa karibu.
familia yako.
Fikiri kuhusu hatua zinazothibitisha upendo katika familia yako.
Fanya kazi kwa subira za maamuzi.
Kazi yako inaendelea vizuri, lakini hakikisha unafanya kazi kwa subira bila kutengeneza maamuzi ya haraka.
Fedha leo hii zako za zamani, fursa ya kuweka
Upande wa kifedha leo hii, jifunze kutoka kwa tabia zako za zamani na usikose fursa ya kuweka akiba.
afya leo hii, kisha unapata mapumziko ya kutosha kutokana na uchovu wa
Kwa upande wa kiafya leo hii, hakikisha unapata mapumziko ya kutosha, hasa kutokana na uchovu wa hivi karibuni.
kijamii leo hii chache badala
Kwa upande wa kijamii leo hii, pendelea mikusanyiko ya watu wachache badala ya sherehe kubwa.
na wapenzi wako.
Kujitunza kwa kiwango cha juu na mazungumzo ya ukweli na wapenzi wako kutaleta uponyaji wa kiroho.
Simba wa Julai 23
Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 mpaka Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
na kuangazia
Februari 10 mwaka 2025, nishati ya angani na kuangazia kama kiongozi na mvuto wako.
uwepo wako ya anga maendeleo taaluma yako, mawazo yako kwa
Uwepo wako katika kazi unapata nguvu kutoka kwenye miondoko ya anga, ikiunga mkono maendeleo katika taaluma yako. Tangaza mawazo yako kwa kujiamini, athari yako leo ni kubwa sana.
sikiliza wenzako, kwani kutoa matokeo bora mawazo mapya
Sikiliza kwa makini wenzako, kwani juhudi za pamoja zinaweza kutoa matokeo bora na kuhamasisha mawazo mapya.
zinakushauri na kueleza hisia zako.
Kwa upande wa kibinafsi, nyota zinakushauri kuwa wazi na kueleza hisia zako.
Vitendo vya mazungumzo wa dhati yanaweza kuimarisha uhusiano wako.
Vitendo vya ukarimu na mazungumzo ya moyo wa dhati yanaweza kuimarisha uhusiano wako.
Upande wa kuepuka ingawa
Upande wa kifedha leo hii, kuepuka matumizi ya ziada kuna umuhimu.
kuzaa faida.
Ingawa uwekezaji katika elimu au kuboresha ujuzi wako kunaweza kuzaa faida ya baadaye.
Upande wa kiafya, tumia nishati shughuli zinazokupa changamoto na michezo ya ushindani,
Upande wa kiafya leo hii, tumia nishati yako kwa shughuli zinazokupatia changamoto na furaha, kama michezo ya ushindani au mazoezi ya nguvu.
mawasiliano ya kijamii ili kukuza
Mawasiliano ya kijamii yanaangaza kwa fursa.
itavuta
Kubali mialiko ili kukuza uhusiano mpya.
ushirikiano halisi
Misimamo yako ya asili itavuta ushirikiano wa manufaa.
zako za dhati.
Kubali nafasi yako halisi na acha ulimwengu ukuzawadie juhudi zako za dhati.
Ya nyota ni nyota 23 mpaka Septemba 20.
Tukiangazia nyota ya Mashuke, ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 mpaka Septemba 22.
Kumbuka hii ni nyota ya Februari 10
Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
mipango ya kimkakati
Februari 10 mwaka 2025 itakueleza kwenye uchambuzi wa kina na mipango ya kimkakati.
pamoja na miondoko ya ufanisi katika na kazi
Mercury inakuja na miondoko inayochochea ufanisi katika kutatua changamoto ngumu na kazi zinazohitaji usahihi.
usawa jambo moja nyingine yako na wenzako
Usawa ni muhimu, epuka kuzingatia sana jambo moja na kupuuza majukumu mengine.
yatavuna unatoa mawazo
Mawasiliano yako na wenzako au wapendwa wako yatavuna matunda kwa kuwa unatoa mawazo yako kwa uwazi na kwa umakini.
kufanya vitendo kuaminiana
Venus inakuhamasisha kufanya vitendo vyenye maana ili kuimarisha uhusiano wa kuaminiana.
kwa makini kubaini maeneo kusaidia
Upande wa kifedha leo hii, tathmini kwa makini na ushauri wa kina kunaweza kubaini maeneo ya kuboresha na kusaidia kudhibiti rasilimali.
afya leo hii kupumzika mwili
Upande wa kiafya leo hii, kiusalama ni muhimu. Kipindi hiki kinakuhitaji kupumzika na kuzuia uchovu wa mwili kwa kula kwa usawa.
kupumzika. Hii kwa ustahimilivu
Penda shughuli za nje ili kupumzika na kurudisha nguvu zako. Katika jamii leo hii, ushiriki na wengine kwa ustahimilivu utaleta matokeo mazuri.
utakusaidia yako ya kibinafsi.
Kufikiria kwa kina kutakusaidia kujiweka sawa na malengo yako ya kibinafsi na ya kitaaluma.
Nyota ni nyota ya watu mbili. Kumbuka hii mlolongo wa nyota
Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 mpaka Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
25 za usawa wa kihisia
Februari 10 mwaka 2025, anga inakufanya uwe na uwezo mkubwa wa kutengeneza usawa wa kihisia na uhusiano wa kirafiki.
kutoka kwa nyota zako wa kipekee kutatua migogoro wengine.
Venus inapata nguvu kutoka kwa nyota zako na inakupa ustadi wa kipekee katika kutatua migogoro na kuimarisha uhusiano na wengine.
Hii ni siku nzuri ya yenye maana kuunda uelewa kwa katika kazi
Hii ni siku nzuri ya kufanya mazungumzo yenye maana nyumbani na kazini, kwani wewe ni mtaalamu wa kuunda uelewa kwa wengine.
ni muhimu mawazo bora.
Katika kazi leo hii, ushirikiano na wenzako ni muhimu.
Leo hii ya kutatua matumizi rekebisho
Panga pamoja mawazo ili kufikia matokeo bora. Upande wa kifedha leo hii, leo ni siku nzuri ya kutathmini tabia zako za matumizi na kufanya marekebisho yanayohitajika.
na ustawi wa meditation au kuleta utulivu
Upande wa kiafya leo hii, afya yako inahusiana na ustawi wa kihisia na shughuli kama vile meditation au yoga inaweza kuleta utulivu.
uhusiano kuleta mwanga upande wa kijamii
Zingatia mabadiliko ya taratibu katika uhusiano, kwani hali hii inaweza kuleta mwanga muhimu.
za maana zitajitokeza. Pendelea shughuli au matukio ambayo yatakuwa
Upande wa kijamii leo hii, nafasi za kuungana za maana zitajitokeza.
yako ya
Pendelea shughuli za kikundi au matukio ya kitamaduni ambayo yatakuza hamu yako. Amini miongozo yako ya nyota na utaona usawa katika maisha yenye mabadiliko.
Hii ni nyota ya nane
Tukiangazia nyota ya nge, ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 mpaka Novemba 21.
nyota
Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
zinazoto
Februari 10 mwaka 2025, nyota zinakuongoza kwa mabadiliko na uchunguzi wa kina.
kumbatia
Madhara ya Pluto yanakufanya uchunguze kwa undani hisia zako, na hii inaweza kufungua milango ya ukuaji binafsi.
ukuaji mkubwa, nguvu
Kumbatia mabadiliko kwa ujasiri, kwani hii itakuleta katika ukuaji mkubwa.
za kimkakati kuwa fursa za
Katika kazi leo hii, nguvu za uvumilivu na mbinu za kimkakati zitakufanya ugeuze changamoto kuwa fursa za kufikia malengo yako.
kina shiriki yako.
Uhusiano utafaidi kina cha hisia zako.
Tafakari kuhusu malengo yako
Shiriki mawazo yako ya ndani na wapendwa wako ili kuimarisha mahusiano yako.
ya kimaendeleo za utulivu.
Upande wa kifedha leo hii, tafakari kuhusu malengo yako ya muda mrefu.
Afya leo hii akili kufanya
Mpango wa kimaendeleo unaweza kufungua njia mpya za utulivu.
au michezo ya kusaidia.
Katika afya leo hii, hasa katika mwelekeo wa mwili na akili, unahitaji kufanya kwa usawa tafakari na yoga au michezo ya kupigana kunaweza kusaidia.
Inahitaji utakuwa msaada.
Mizunguko yako ya kijamii inahitaji umakini.
Mshale
Chagua watu wa karibu kwa busara.
22 1.
Amini hisia zako, utambuzi wako utakuwa msaada mkubwa leo.
Katika
Tukiangazia nyota ya mshale, ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 mpaka Disemba 21.
upanuzi mkubwa
Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
kwa matumaini,
Februari 9 mwaka 2025, kuna fursa ya upanuzi mkubwa na uzoefu mpya.
hii inasukuma safari. Tafuta nafasi za
Baraka za Jupiter zinakuinua kwa matumaini na hamu ya kujifunza, na hii inasukuma miradi yako ya kielimu na safari.
adventure kifalsafa.
Tafuta nafasi za kujifunza na kugundua, hata kupitia shughuli za kitaaluma au adventure za kitamaduni au majadiliano ya kifalsafa.
Na maono yako, lakini mabadiliko katika uaminifu na ni muhimu zako na wapendwa wako.
Katika kazi leo hii, tekeleza miradi inayolingana na maono yako, lakini kuwa tayari kwa mabadiliko yasiyotegemewa.
Upande pima
Katika mapenzi, uaminifu na maisha ya kipekee ni muhimu.
taji
Shiriki ndoto zako na wapendwa wako ili kuimarisha uhusiano wenu.
hatari. Afya leo hii mpya
Upande wa kifedha leo hii, pima kwa makini kabla ya kufanya uwekezaji.
za vyakula
Utofauti unaweza kupunguza hatari.
akili.
Upande wa kiafya leo hii, jifunze tabia mpya kama michezo ya nje au aina mbalimbali za vyakula, ukutana na mahitaji ya mwili na akili.
Siku hii ya leo kana maslahi vikundi
Kwa upande wa kijamii siku hii ya leo, kuungana kutafaidi kupata maslahi ya pamoja.
usawa utaleta nyota ya mbuzi ni nyota 2 mpaka Januari.
Tafuta vikundi vinavyoungana na shauku zako. Usawa kati ya ndoto zako na majukumu utaleta mafanikio ya kudumu.
Hii katika mlolongo wa nyota 12 Februari
Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 mpaka Januari 19.
maendeleo kwa nidhamu kosa
Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
Saturn
Februari 10 mwaka 2025, unapata nafasi ya kufanya maendeleo kwa nidhamu na maamuzi ya kimakosa.
ambayo haijakamilika kwa na kutekeleza
Miondoko ya sayari ya Saturn inakusukuma kubadilika na miradi ambayo haijakamilika.
faida ingawa moja katika uhusiano
Na leo ni wakati mzuri wa kupanga kwa umakini na kutekeleza mikakati itakayokuletea faida za muda mrefu.
imarisha mafanikio
Ingawa maendeleo kazini hayaji mara moja, uvumilivu wako utaleta mafanikio.
upande wa tena bajeti
Katika uhusiano wa kibinafsi, kuwa wazi na mwaminifu kutaimarisha mafungamano yako ya kihisia.
marekebisho thabiti.
Upande wa kifedha leo hii, kutathmini tena bajeti au uwekezaji wa muda mrefu kunaweza kubaini marekebisho yenye manufaa.
Leo hii zinazojumuisha mazoezi ya mara ili imara wa mwili wako.
Kuwa mvumilivu na thabiti. Upande wa kiafya leo hii, jidhibiti kwa kutafuta taratibu zinazojumuisha mlo bora na mazoezi ya mara kwa mara ili kuimarisha uimara wa mwili wako.
Ya kijamii mbali ko uwiano wa kutumia kujitahidi na makini.
Katika masuala ya kijamii, hekima yako na ushauri wako utaenda mbali.
Ya ndoo
Kukubali mialiko inayoweza kuleta mwingiliano wa kujenga.
Februari 10 hii
Tumia nguvu zako kujitahidi na kuweka malengo yako ya baadaye kwa umakini.
na mbili za zodiac.
Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 mpaka Februari 18.
5 kijamii
Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
na majaribio
Februari 10 mwaka 2025 inakuangazia uwanja wa ubunifu na uhusiano wa kijamii.
yako ya ubunifu
Jua linakuangazia kupitia nyota yako, na uhuru wa kibinafsi na majaribio yanakuwa muhimu.
yako ya kuhamasisha kazi leo
Tumia mawazo yako ya kipekee kuanzisha miradi ambayo inadhihirisha ubunifu na fikra za kihisia.
kuhusu kufikia ushirikiano
Maoni yako ya kipekee yanaweza kuhamasisha wengine.
wa kawaida ushirikiano utaongeza
Katika kazi leo hii, tafuta ushirikiano ambao unaruhusu kufikiria nje ya muktadha.
kasi na kuinua kazi na shiriki
Tafuta ushirikiano ambao unaruhusu kufikiria nje ya muktadha wa kawaida.
ili
Ushirikiano utaongeza kasi ya mafanikio.
fedha leo hii.
Kwa upande wa kibinafsi, Venus inakuinua kufanya mazungumzo ya wazi na ya dhati.
Fedha, kuhusu njia uwekezaji.
Shiriki mawazo yako na watu wa karibu ili kuimarisha uhusiano.
Afya yako, tafuta shughuli kama vile dance sanaa
Upande wa kifedha leo hii, maamuzi ya kifedha yanapokelewa vizuri na ubunifu.
wako. Katika masuala ya wako wa asili kuvutia, katika shughuli
Tafakari kuhusu njia mbadala au uwekezaji. Afya yako leo hii, tafuta shughuli za ubunifu kama vile dance au tiba ya sanaa ili kuimarisha ustawi wako.
ubunifu akili
Katika masuala ya kijamii, mvuto wako wa asili utavutia watu wa kuvutia.
pia katika kutaleta kipekee.
Shiriki katika shughuli za kikundi zinazohusisha ubunifu au mjadala wa kiakili.
Siku yako ubunifu uhusiano wa binadamu.
Kumbuka kudumisha uhalisia katika maingiliano yako kutaleta uzoefu wa kipekee.
Nyota Februari 19 20.
Acha uvumbuzi kwa mwongozo wa siku yako ukionyesha roho ya ubunifu na uhusiano wa kibinadamu.
Hii ni katika za zodiac
Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 mpaka Machi 20.
na tano wa kiroho
Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.
kiroho
Februari 10 mwaka 2025, anga inakuonyesha njia ya kujitambua kwa kina na uangalifu wa kiroho.
uchunguzi shughuli za kama vile uandishi, sanaa.
Neptuni inakuinua ikiwa na athari nzuri kwa uwezo wako wa kiroho.
Hii huruma yatakusaidia nzuri, uhusiano,
Na hii ni siku nzuri kwa uchunguzi wa ndani na kujiingiza katika shughuli za ubunifu kama vile uandishi, muziki au sanaa.
upendo na nenda na ujivunie kufikia mahusiano
Katika kazi leo hii, matumizi ya huruma yatakusaidia kujenga uhusiano mzuri na wenzako.
lakini
Uhusiano wa kibinafsi utafaidi kwa kutoa upendo na kujali.
kusaidia
Hivyo nenda kwa upole na ujivunie jinsi unavyoshughulikia mahusiano yako.
matibabu ya kiroho, meditation
Upande wa kifedha leo hii, jiamini lakini kuwa mwangalifu na matumizi yako.
au ziwani
Kupanga kwa uangalifu kutasaidia kufikia utulivu wa kifedha.
katika jamii
Upande wa kiafya leo hii, zingatia matibabu ya kiroho kama vile meditation au mazoezi ya majini kama vile baharini au ziwani ili kuunganishwa na mwili na roho.
sawa na yako za ushirikiano unavyotembea nguvu zako za miondoko zitakuongoza kwenye
Katika jamii siku hii ya leo, shiriki na watu wenye maono sawa na yako kutaleta faida ya pamoja na kukuza ushirikiano.
nguvu kupitia. Huo ndio utabiri
Wakati unavyotembea katika siku hii, amini katika nguvu zako za miondoko ya anga ambazo zitakuongoza kwenye milango ya busara na utulivu kupitia mng'ao wako wa hali ya juu ya kiroho.
mwezi wa na ili kupata notification
Huo ndio utabiri wa leo Jumatatu tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025.
la ziada vipindi vinavyo.
Basi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia kazi zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyokuja. Bye bye.